Moja ya mambo makubwa ambayo mtu aliyezaliwa Tanzania au Mtanzania anapaswa kujivunia ni kuongozwa na rais wa type ya JPM. Kama unanielewa piga makofi. Huyu sio mtu wa kawaida. JPM ni chuma na nusu. Angalia. Leo tuko mahali hapa tunashuhudia matukio makubwa ambayo rais ameliongoza taifa kuyafikia ndani ya miaka 5. Can you imagine? Sasa hivi ambavyo mmependeza, mmepiga masuti hivi. Suti sio issue, piga kazi kwenye kiwango cha rais tuone matokeo. Na Mheshimiwa Rais, ni kuombe tu, teua haraka haraka mawaziri, watapata pressure. Kuna watu wanatembea na vidonge vya pressure hapo. Watu wanajiuliza lini mkeka unashushwa tujue nani amerudi, nani nani nani. Wanatembea na vidonge vya pressure. Mheshimiwa Rais, chagua waendelee tujue nani anakuja na nani anakuja. Tayari vyuma viwili vimegongwa hapo. Hii ndiyo Tanzania tunayoitaka. Tunamchagua rais ambaye anafanya vitu vinavyoonekana. Leo nchi hii matatizo makubwa yaliyokuwa yanatusumbua leo tayari yameanza kushika kasi namna hii. Pale Arusha walikuwa wanasema, oh, tuna shida ya maji, maji, maji. JPM kagonga mradi wa bilioni 520. Leo wako safi, mambo yanaenda. Nenda kule Ukerewe, nimeenda hadi Ukerewe. Watu wana enjoy mamiradi makubwa makubwa. Alafu zamani walikuwa wanapata shida ya usafiri pale, oh, watu wa kwenda Bukoba, Mwanza, kutoka Mwanza kwenda Ukerewe, sijui pale nini. Imeshushwa bilioni 153 kuhakikisha pale vitu vinainuka vinakaa vizuri. Si upige makofi kwa ajili ya JPM. Wengine mko busy hamjafika hayo maeneo mengine, ndio maana nawasaidia kuwaambia. Nani kama JPM? Leo serikali yote iko hapa, angalia viongozi wako hapa. Tunamwapisha. Na Mheshimiwa Rais, nikwambie moja ya mambo ambayo umejaliwa ni pamoja na Mungu kukupa viongozi wa kukusaidia wa kiwango cha namna hii, na majaliwa akiwemo mwenyewe. Piga makofi pia kwa ajili ya waziri mkuu na makamu wa rais. Leo nchi zingine ambazo walikuwa wanadhani sisi ni wanyuma nyuma wanaiga kwetu. Nimeona Marekani na wao wana makamu wa rais aliyeteuliwa mwanamke, si ni kutuiga huku? Lazima ndio haya nataka niwaambie, sio lazima Tanzania kila wakati iwe ya kuiga watu, watu watuige na sisi. Tuliona pale kwenye bunge linavyoanza, kuna baadhi ya wabunge wamekaa bungeni, oh, nchi haina hata ndege, haiwezekani nini nini. Chuma kikashusha ndege kuliko walizokadiria. Alafu ndege zimekuja, oh, haiwezekani ndege kununua keshi, hatujawahi kuona. Kama hamjawahi kuona ndio tumeanza. Watu wajifunze kutoka hapa. Mheshimiwa Rais, sina muda mwingi wa kusema hapa, nilikuwa napita tu kukagua miradi, nikaona watu wanaingia ingia, nikasema na mimi nije nikupongeze mheshimiwa kwa kazi. Halafu nimepita pale nikaona kumbe hapa Chamwino Ikulu mpaka kuna wanyama, nimepishana pale na pundamilia. Halafu nataka niwaambie viongozi, pundamilia ya Ikulu ni tofauti ya Mikumi. Ikulu ni Ikulu. Vile zilivyoonana ni mambo makubwa makubwa. Niwapongeze wabunge wote ambao mmechaguliwa kwa kishindo kikubwa, jipigieni makofi. Lakini niwaambie ushindi wenu umepelekea au umetokana na jitihada kubwa ambazo rais pamoja na serikali wameipiga kwa miaka 5. Ndio maana mmeshinda kwa kishindo namna hiyo. Sasa msituangushe. Na Mheshimiwa Spika, kama mkifanya utaratibu pale bungeni, mtafute kipengele. Na nafikiri sio nzuri sana, lakini nawaza kama ingetokea ikosewe kwenye ile utaratibu wa kwenye katiba, kiweke kipengele cha mkabidhi JPM kitendo cha kukiwa na mbunge mlegevu legevu anatumbua, tungemaliza bunge la wabunge 7. Angepiga chini wengi. Kwa hiyo mmechaguliwa, nendeni mkapige kazi. Na nipongeze kabisa secretariat ya chama vile ilivyojipanga wakati wa kuingia kwenye uchaguzi. Pamoja na mambo mengine, Mheshimiwa Rais, mimi ni mtaalamu wa mapigo. Mimi kuna mapigo yakipigwa najuaga linaitwaje. Sasa tumeingia kwenye uchaguzi, nikupe tu mapigo 4 ambayo vijana wetu kutoka majimbo kadhaa wameyapiga. Pigo la kwanza limepigwa jimbo la Hai. Pigo lile Mheshimiwa Rais kwenye jimbo la Hai, kitaalamu sisi wataalamu wa mapigo, pigo lile lililopigwa pale linaitwa unforgettable kick. Hilo ni pigo ambalo unapigwa halafu linaacha, kama mnajua kuna kitu kinaitwa tattoo ya moto, halifutiki kichwani milele yote. Leo kijana kainuka pale anapiga mzigo. Hilo ni pigo la kwanza. Pigo la pili limepigwa Arusha mjini. Kijana wetu Mricho tukamweka pale, wakasema huyu ni mpore, sijui nini sijui nini. Mricho kaingia pale kapiga pigo moja linaitwa Medula Oblongata kick, unapigwa hapo.
Ukija kuinuka hivi Arusha imenyoka namna hii kama rura. Pigo la tatu mheshimiwa amelipiga mtu ambaye tulikuwa hatutarajia, askofu. Oh, askofu ni mtu wa maombi na nini na nini. Kapiga pigo moja pale Kawe linaitwa kerebu, unapigwa rrrr. Binti sasa hivi yuko anaendelea na majukumu mengine ya nyumbani. Mambo mazuri. Sina muda wa kutosha, nikwambie tu mheshimiwa, pigo la mwisho lililopigwa limepigwa Green City, Mbeya Town. Tukasema wewe si mnasema hapa hapawezekani, tunakuletea dada, shughulika naye. Pigo alilolipiga naibu spika pale Mheshimiwa Rais, kitaalamu kwenye mapigo lile tunaita no treaty no surrender. Kwisha. Mbeya imenyoka kama rula. Wakasema oh, tutaandamana, tutaandamana. Nikaona kamanda Sirro anasema haturuhusu. Nakwambia Mheshimiwa Rais, leo Mbeya ukiona mkusanyiko wa watu sio maandamano, ni Mwakasege ana mkutano. Mimi naendelea na miradi ya serikali. Bwana Msigwa, asante sana. Na nikwambie tu kwa taarifa yako Msigwa, akaunti yako inafuatiliwa sana na waheshimiwa wabunge kuangalia kama kuna barua umeposti ya uteuzi. Watu hawarari. Kuna watu wanalala wametegeshea akaunti hivi kuona vimewekwa vitu havijawekwa. Mmetisha sana. Hatari sana. Mengi tu yamefanywa. Nimemwona Mheshimiwa Ummy Mwalimu, barikiwe sana mama, umefanya kazi nzuri. Very good. Mheshimiwa Nape, nimekuona Nape upo. Endeleeni na majukumu ya kitaifa, hata sisi tuendelee na mengine ya kazi za kitaifa huko. Niko Ikulu, uelewe hapa ni Ikulu.